والعلم أثمن شيء أنت حامله، لو كنت تنصف فاق الدر والذهبا.
إن الدين عند الله الإسلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni nani aliyekuumba? Swali anapaswa kujiuliza kila mmoja wetu, ni nani aliyekuumba? Alafu swali litakalofuatia, kwa nini alikuumba? Lao tutaangalia mbingu kwa ukubwa wake na ukunjufu wake, ardhi kwa upana wake na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, ni nani aliyeviumba? Je, vitu kama hivi vilipatikana bila mwenye kuumba, bila aliyeviumba? Vilikuja tu kwa bahati vikatokezea ghafla? Je, vitu kama hivi vilijiumba vyenyewe au viko na muumbaji aliyeviumba ambaye kwamba ni mwenye elimu iliyokamilika na uwezo uliokamilika? Kwa hoja ya uumbaji wake hunu tunavyoona ulivyotimia, unatujulisha kuwa aliyeviumba ako na sifa kama hizo. Swali hili wengi wamekwenda mbali katika swali kama hili, ima wanaogopa kujiuliza swali kama hili, au wameshawishika akili zao na wakaenda kombo katika kutafuta jibu ya swali kama hili. Lakini lao utaambiwa nyumba hii ipo mbele yako iliyoundwa katika muundo mzuri sana, nyumba hii ilipatikana ghafla tu, pap, ikasimama pale nyumba, wala hakuna aliyeumba. Bila shaka mwenye akili timamu atakataa jambo hili. Pia lao utaambiwa nyumba hii ilijiumba yenyewe, ilijiunda yenyewe, ikajitengeneza yenyewe, pia hili mwenye akili timamu atakataa. Itabakia ni choice ya tatu peke yake, yupo aliyeiumba, ambao kwamba si nyumba yenyewe iliyojiumba wala haikuumbika bila mwenye kuiumba, lakini yupo kando ambao kwamba ameiumba nyumba kama hii, ameitengeneza yani nyumba kama hii. Vile vile ulimwengu na viumbe vilivyomo ndani yake na nidhamu ambazo kwamba zinaendesha mambo katika ulimwengu, bila shaka kuna aliyeziweka nidhamu kama hizi, kuna aliyeumba mambo kama haya, mwenye elimu iliyo kamili na uwezo wa kamili. Lakini wapo ambao kwamba kwa ushawishi ulioingia katika akili zao na fikra zao wanakuambia basi mbona hatumuoni kama yupo aliyeumba? Kwa hivyo madamu hatumuoni hayupo. Lakini hawa hawa wanakiri vitu ambavyo kwamba havionekani leo hii na wanakiri vipo. Umeme, anakiri umeme upo. Je, unauona? Atakwambia lakini naona athari yake. Si uoni, lakini naona athari yake. Unaleta mwangaza, unaleta moto, unaleta baridi. Ukimwambia roho, unakiri kuwepo kwa roho, lakini je, unaiona? Anakwambia siioni, lakini naona athari ya roho, uhai na harakati inayopatikana katika kiumbe chenye roho. Akili, unakiri unaiona? Nakwambia hapana, lakini naona athari yake. Athari ya akili kwa mwenye akili, ambao kwamba athari kama ile haipatikani kwa yule ambao kwamba hana akili. Lakini mtu huyu huyu, je, haimtoshi yeye kuona athari ya aliyeumba, athari ya uumbaji wake katika hunu ulimwengu, athari ya rehema yake katika hunu ulimwengu, athari ya elimu yake katika hunu ulimwengu? Ilikuwa uzuri wa nyumba ile ni dalili uzuri ule na ni athari ya kutujulisha ujuzi wa mjenzi. Lakini je, uzuri wa hunu ulimwengu na ukamilifu wa nidhamu ya kuendesha hunu ulimwengu haitoshi kuwa ni athari ya kutujulisha ujuzi na uwezo wa kamili wa yule aliyoviumba vitu kama hivi? Shaka mwenye akili hawezi pinga hilo, lakini tashwishi zimeingia katika baadhi ya akili za watu, ila tu wanapaswa wakae chini na wawe wa kweli na nafsi zao, wajiulize swali kama hili. Lidhalika Allah tabaraka wa taala Tuletea swali hili katika Qur'ani ambalo kwamba ni swali muhimu kila mtu alifahamu, nani alimuumba. Kisha akatupatia choice tatu hizi: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Je, wameumbika tu hivi bila mwenye kuumba? Bila shaka hili linakatalika kiakili kama tulivyoona, kama ile nyumba haiwezi kuwa imetokezea ghafla tu imepatikana. Je, wao wamejiumba nafsi zao? Bila shaka haliwezekani, kama kwenye mfano wa ile nyumba, nyumba haiwezi kujiunda nafsi yake. Kwa hivyo itabakia choice ya tatu, yupo aliyewaumba ambaye kwamba ni mwenye elimu iliyokamilika na mwenye uwezo kamili. Kwa hivyo ikiwa tushapata jibu la swali hili la kwanza, je, kwa nini ametuumba? Swali hili tutapata jibu lake insha Allah katika halaka itakayofuata. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.